Ndugu zanguni, wilaya yetu ya Micheweni tumekabiliwa na suala zima la utoro wa wanafunzi shuleni. Utoro huu umekuwa ni kikwazo kikubwa mno. Utoro huu unasababishwa na ajira. Watoto wetu tunawaajiri, watoto wetu tunawapeleka pwani, na wengine wakifika umri wa miaka 15 ndo kabisa twawachukua tukenda nao agoni. Kwa hiyo tunachokifanya sivyo, watoto wetu tutawakosesha haki zao za msingi. Kwa hiyo nimesema nije niliongelee hapa hili mbele yenu. Tunataka wawekezaji waje wawekeze. Watakapowekeza vijana wetu watapata ajira, kwa sababu hatutokuwa tayari sisi wilaya tukaona ajira zinatolewa sehemu nyingine. Tutafurahi kuona ajira zinatoka humu humu miongoni mwetu. Lakini ajira zile zitapatikana wapi ikiwa watoto wetu hawendi skuli? Zitapatikana kweli? Mzungu atakuja kuwekeza, mwekezaji atakuja kuwekeza, atasema nataka watu ambao wana elimu 1 2 3. Tunaangalia Shanake, wapo watu hawa? Hapana. Tunaangalia Kiuyu, wapo watu hawa? Hawapo. Ikiwa hawapo, itatubidi tufanye nini? Itatubidi tutafute watu wa mbali. Tukitafuta watu wa mbali, wale waliopo karibu watakuwa hawafaidiki. Kweli si kweli? Basi nawaomba sana wazee wangu, ndugu zangu, baba zangu, siku hii ya Ijumaa, leo hii tubadilike, tuhakikishe tunashikamana kwa pamoja, watoto wetu wanapata elimu, ikiwa ni ya mashuleni, ikiwa ni ya madrasa. Watoto wale utafika tu muda wao na wao familia zao watapata majukumu kutokana na zile familia ambazo na wao wataziongoza. Lakini kwa kipindi hiki tuacheni wajitafutie elimu zao za msingi. Tumeelewana?